Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Mtazamaji wa Global TV, kama ambavyo unaona, huu ndio msikiti wenyewe kwa namna ambavyo unaonekana kwa ndani, view yake ndio kama hii. Kikweli ni msikiti mzuri na ni tayari kabisa kwa watu wote ambao wanakuwa tayari kufanya ibada mahali hapa. Kweli jambo hili lilofanyika ni jambo zuri na nimpongeze tu Alikiba kwa uamuzi huu, lakini japo ameamua kufanya siri, ila basi sifa zimrudie Mungu ambaye yeye ndio ameweza kumpa nguvu na uwezo wa kufanya hiki kitu. Msikiti huu ni msikiti mkubwa kama ambavyo unauona, ambavyo unaendelea kuonekana picha zake kwa nje na kwa ndani. Lakini pia msikiti huu unafahamika kwa jina la Masjid Ar-Rahman na watu wanafika mahali hapa kwa ajili ya kuabudu. Sasa ni wakati sasa mwafaka ambapo tutaweza kupata wakati wa kuongea na mmoja kati ya mashehe katika msikiti huu, na basi ataweza kutueleza kwamba ilikuwaje mpaka ikafikia uamuzi huu. Mwanzo huu msikiti ulikuwaje na kwa sasa msikiti huu uko vipi? Mimi nikusiendelea kuungana pamoja nami tutaweza kupata mawili matatu kutoka kwa shehe. Moja ya misikiti ambayo inasemekana kwamba Alikiba ameweza kusimamia ujenzi na ili kuhakikisha watu wanafanya ibada sehemu ambayo kweli inastahili kufanyika hivyo. Na basi hapa tutakutana na Sheikh, tuongea naye mawili matatu kuhusiana na hili tukio ambalo limefanyika kwa siku ya jana. Lakini je, ilikuwaje akafikia uamuzi huu?
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar,
Tayari tuko hapa, tuko naye Sheikh, atajitambulisha kwa jina lake, yeye ni nani, lakini pia tutaweza kusikia mawili matatu kutoka kwake. Sheikh, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Okay. Kwanza unaweza ukajitambulisha kwa jina ni nani, lakini pia tukaongea kuhusiana na kitu ambacho kimefanyika kwa siku ya jana.
Kwa jina mimi naitwa Al-Bashir Suleiman Idi.
Okay.
Ni muumini wa msikiti huu.
Okay.
Naam.
Okay. Kwa siku ya jana kuna tukio ambalo limetokea hapa la uzinduzi wa msikiti huu. Kwanza taarifa ambazo zipo za chini chini kwamba Alikiba ndio amesimamia ujenzi wa msikiti huu, nadhani kwa kushirikiana na watu kama nyinyi, waumini kama nyinyi ambao mlikuwa mkifika hapa kufanya hili na lile. Kwanza unazungumziaje kwa tukio hilo ambalo limefanyika kwa siku ya jana?
Mimi niseme tu namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kazi ambayo amefanya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri.
Okay.
Naam.
Okay. Hongereni sana. Mwanzo ilikuwaje katika msikiti huu na sasa hivi iko vipi?
Kwanza nitoe ilani kabla sijazungumza chochote kwa Tanzania na waumini hususan. Masahala kama haya watu wanayechukulia kwamba ni mambo labda ni mambo tu ya kawaida. Mpaka inafika mahala watu kwenye mitandao, huyu anaweka comment, huyu anaweka comment, kujaji jambo ambalo Alikiba ni Muislamu. Ni Muislamu aliyozaliwa katika Uislamu na amekulia katika Uislamu na amelelewa katika akhlaki za Kiislamu, katika tabia za Kiislamu. Baada ya shughuli zake ni kufanya ibada. Hana kazi nyingine zaidi ya shughuli zake na kufanya ibada. Na ndiyo maamrisho ya Mwenyezi Mungu yako hivyo. Sasa basi, Alikiba amejenga msikiti kama ibada na anategemea malipo kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna kumlipa isipokuwa ni Mwenyezi Mungu. Kwanza Watanzania hili walijue. Alikiba hakujenga nyumba hii ya Mwenyezi Mungu kwamba anashindana na mtu fulani.
Alikiba ametengeneza ujira wake mbele ya Mwenyezi Mungu. Hakutengeneza nyumba hii ya ibada ajionyeshe kwa watu kwamba amefanya jambo hili, Watanzania waelewe hakufanya hivyo. Amejenga nyumba ya Mwenyezi Mungu ili apate radhi za Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndipo malipo anakotegemea. Sasa tunalichukulia hili jambo ni zito sana. Ni jambo jepesi kwa mwenye kuelewa nini anachotaka kumfanyia Mwenyezi Mungu. Anaona sina cha kumpa Mwenyezi Mungu zaidi ya kufanya hiki, ndicho alichokifanya. Nadhani Alikiba anakaa hapo nyuma, ndipo nyumbani kwake. Akaona msikiti huu ulikuwa ni msikiti mdogo. Sasa mimi nimejenga hapa na nitakuwa na swali hapa, basi huu msikiti mimi ni ubadilisha. Akaja akaomba waumini, jamani mimi nataka niubomoe huu msikiti ni ujenge. Tukamkubalia kwa sababu ndio ilikuwa malengo. Maadali amekuja mtu ana nia kujenga, basi sisi tukampa. Na amefanya kazi yake ile ambayo aliahidi kwa waumini. Ameifanya. Na jana ndo juzi, jana akakabidhi kwa waumini. Kwa hiyo nadhani hakuna la ziada zaidi ya kumshukuru sisi Mwenyezi Mungu. Nyumba ya Mwenyezi Mungu imekamilika na watu wafanye ibada kama Alikiba alivyofanya ibada. Naomba lichukuliwe kwamba ni ibada kafanya na si mashindano. Hili naomba kwanza tuliheshimu na wala lisizungumzwa sana kwenye mitandao kwamba kafanya kitu hiki, kafanya kitu huyu, huyu kafanya hiki. Hapana. Yeye kafanya ibada kama Mola wake alivyomwamrisha afanye ibada. Ametekeleza amri ya Mwenyezi Mungu. Sawa? Hakufanya ria. Hii sio ria. Hii kafanya ibada. Tukianza kuizungumza kwa mapana nadhani tutaingiza kitu ambacho hata katika Uislamu hakifai.
Shekhe, mimi nimekuelewa. Kumekuwa na wasanii wengi sana kwa sababu aliyefanya jambo hili ni msanii, lakini kumekuwa na wasanii wengi ambao wamekuwa wakifanya mambo makubwa, wakitembelea vituo vya watoto yatima, wakijenga misikiti, lakini inapofikia kufanya uzinduzi ama kutaka jambo hili lifike kwa jamii, hutumia vyombo vya habari kutaka jambo liende sana, watu wajue kwamba kafanya hiki. Katika dini wanakosea ama hilo limekaaje?
Naweza nisema tu watu wanakosea. Unapoleta waandishi wa habari, maana nadhani ishaingiza ria. Unajionyesha kwamba wewe unafanya hiki. Ndio maana tunaamrishwa unapotoa mkono kulia kushoto usijue. Lakini kama mkono kulia unatoa na kushoto unajua, basi hiyo ni ria. Kidini halifai. Usitoe kumsaidia mtu afu baadaye yule kapendeza nimempa mimi. Ndio umemwona kapendeza vile. Hiyo umefanya ria na hakuna amali nzuri mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu tayari ushafanya kazi ya kujionyesha. Basi utalipwa na wale ambao umejionyesha kwao. Naam.
Unamfahamu Alikiba, amekuwa akisali hapa na kujenga msikiti huu. Ni mtu wa aina gani? Unaweza kumzungumziaje Alikiba?
Alikiba ni mtu wa kawaida sana kama mtu yeyote alivyokuwa wa kawaida. Mimi namuona ni mtu wa kawaida, binadamu kama wewe na mimi, na wala hana tofauti. Tofauti yake ni kile ambacho Mungu amemruzuku na akafanya. Wewe na mimi bado Mungu hajaturuzuku, lakini laiti angekuruzuku wewe na mimi akaniruzuku, basi na sisi tungefanya kama alichokifanya Alikiba. Naam.
Msikiti huu ni mkubwa sana, tunaona huku juu kuna eneo kubwa la kutosha. Kuna matarajio gani pengine labda katika msikiti huu?
Nadhani lengo ni kuendelea. Tumemaliza chini, sasa tunapumzika kidogo, tunaendelea. Nadhani ni hivyo.
Alikiba hakuzungumza chochote kuhusiana na hili?
Anamshukuru Mwenyezi Mungu kumjalia afya njema na kusudio lake likutimia. Yeye ni kushukuru tu. Anamshukuru Mwenyezi Mungu kumjalia kufanikisha adhima yake, na anategemea malipo kwa Mwenyezi Mungu aliyoipokea. Kuna kitu kinaitwa malezi. Pesa inaweza ikakupeleka kwenye kheri au ikakupeleka kwenye shari. Pesa inaweza ikakufanya wewe usimjue Mwenyezi Mungu, au pesa ikakufanya ukamjua Mwenyezi Mungu. Sasa hawa wanaofanya haya wao wanaona kwamba ndo wako sahihi, na yule anayefanya kazi ya Mwenyezi Mungu na anaona ndo anakoelekea sahihi, mahala sahihi. Nadhani ni tofauti tu kati ya elimu, ni elimu inafanya kazi.
Kwa shilingi 45,000 tu kutoka mtandao Super wa Vodacom utapata simu janja ya kitochi yenye uwezo wa internet ya 4G.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.